Chuma cha kwanza Simba hiki hapa. E bwana we, yule kiungo au winga ambaye klabu ya Yanga ilikataa kumsajili katika majira ya joto ya usajili Eric Kabwe kutoka katika klabu ya AS Vita, basi uongozi wa Simba upo katika mazungumzo naye na tayari inasemekana wameshakamilisha usajili wa kiungo huyo, winga huyo ambaye klabu ya Yanga ilitaka kumsajili lakini badala yake ikaachana kumsajili huyo Eric Kabwe na kisha ikaenda kukamilisha usajili wa Stephane Aziz Ki, ambapo ukiachana na Yanga, Engineer Hersi kuachana na usajili huo, taarifa kutoka katika gazeti ya Champion ambayo limetoka leo Jumamosi limeandika kuhusiana na Simba kukamilisha usajili wao wa kwanza wa kiungo Eric Kabwe ambaye anachezea katika klabu ya AS Vita kama ifuatavyo, na kusomea stori hiyo. E bwana, imefahamika rasmi klabu ya Simba tayari imekamilisha usajili wake wa kwanza kwa ajili ya msimu ujao kwa kumalizana na kiungo mshambuliaji wa pembeni Eric Kabwe ambaye anakipiga katika klabu ya AS Vita. Simba ambayo kwa sasa imefuzu tayari robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika imekamilisha usajili huo mapema, ikiwa ni mipango yao ya kuhakikisha masuala ya usajili wanayakamilisha mapema iwezekanavyo. Champion Jumamosi tayari limepata taarifa za ukweli kuhusiana na Simba kukamilisha usajili wa kiungo huyo winga wa pembeni ambaye amekuwa na kiwango bora ndani ya AS Vita, ambapo wiki iliyopita wakala wa mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Faustino Mukandila alitua nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyo, ambapo chanzo chetu kutoka huko DR Congo kimetuthibitishia kama ifuatavyo, na nukuu kutoka katika gazeti la Champion Jumamosi: Eric Kabwe ana mkataba ndani ya AS Vita ambapo upo chini ya miezi 6. Hivyo kisheria uongozi unaomsimamia mchezaji huyo wanaweza kufanya mazungumzo na mchezaji kisha mkataba ukimalizika anaweza kuondoka. Ndiyo maana mapema wiki iliyopita uongozi unaomsimamia Kabwe ulitua nchini kwa ajili ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyo na tayari kila kitu kimekwenda sawa. Hivyo ambacho kinasubiriwa kwa sasa ni mchezaji huyo kujiunga na Simba mara baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa. Kwa Simba wamepata mchezaji mzuri ambaye anaweza kucheza katika nafasi nyingi pale mbele, winga wa kushoto, winga wa kulia na hata kiungo mshambuliaji. Hivyo naamini watamfurahia na atawasaidia kwa msimu ujao, kilisema chanzo hicho. Kwa upande wa uongozi wa Simba, wao wamegoma kulizungumzia swala hilo la kukamilisha usajili wa Eric Kabwe, ambapo wameweka wazi kuwa sababu kubwa ya wao kushindwa kuzungumzia usajili wa Eric Kabwe kujiunga na klabu ya Simba au kumalizana na klabu ya Simba ni kwamba kwa sasa wapo katika michuano ya kimataifa ambapo akili yao wamewekeza huko na sio kwenye masuala ya usajili. Hiyo ni story kutoka katika gazeti la Champion Jumamosi kuhusiana na Eric Kabwe, winga ambaye alitakiwa na Yanga, tayari yeye washakamilishana na uongozi wa Simba.